Town. One time.
Sema one term.
Kasongo one time. One time. Ataenda one time. One time. Every leader must know. One time. Power comes and goes. One time. Adui wa Gen Z. One time. Wewe Kasongo. One time. Sema ukweli. One time. Wewe muuaji. One time. Wewe mwizi. One time. One time. People rising up now. One time. Can't ignore our voices. One time. Justice must prevail now. One time. One time. One time. One time. Harambee, tunapiga kelele. One time. Tumechoka sasa, we are tired now. One time. Ande asiende, tunasema leo. One time. Uya, umoja, power of unity. One time.
Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji,
One time. One time.
wewe mwizi, wewe Kasongo. Harambee!
Halo. Tukuje mbele kidogo, tukuje mbele kidogo, tukuje mbele kidogo, Your Excellencies. Tafadhali tukuje bado, tukuje mbele. Tukuje mbele bado. Tukuje mbele tu hivyo.
One time.
Hapo. Twende bado, bado, bado.
Zipo. Nyinyi vijana wangu wa Gen Z,
Machakos oye!
tegemeo la Kenya.
Machakos oye!
Okoa Kenya.
Machakos oye!
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo.
Ah, Your Excellency.
One time.
Haya. Machakos oye! Machakos oye! Asanteni, tuweke mabango chini, tumeyaona, asante. Wekeni mabango chini.
One time.
Watu wanataka kuona Riggy G ama namna gani? Wekeni mabango chini. Nikisema Wiper utanipa Komboa Kenya. Wiper! Wiper! Hakuna mtu anapaswa kuwauzia watu wa Machakos uoga.
One time.
Hakuna. Ainaona ve mundu kwenda miando. Huyo aende akienda kabisa ama namna gani? Mbaito mwaseo. Hey, wait, wait, wait. Sorry. I think kaa hapa. No, no. Okay. Sawa. Sasa Mbaito mwaseo. Basi leo ni leo. Tumefika. Wakenya wameamua kwamba watauziwa uoga. Nikisema Wiper nipe Komboa Kenya. Wiper!
Komboa Kenya!
Wiper!
Komboa Kenya!
Kama una kofia kama mimi, toa tupeperushe, tupeperushe, tupeperushe. Hata waone pande hiyo, tupeperushe. Peperusha kofia yako ile uko nayo. Wiper! Komboa Kenya, Wiper!
Komboa Kenya!
Wiper!
Komboa Kenya!
Nikisema harambee, nipe one time. Harambee! Harambee! Wacha hawa jamaa, jameni, poeni tu. Basi tumefika Machakos leo, tumeanza safari. Tumeanza safari Masinga, na juzi tumetembea Kenya nzima. Tumeona Wakenya wameamua. Hapa hapa Kasongo alisimama, nyinyi watu wa Machakos mkamwambia one term. Mujipigie makofi, mujipigie makofi. Kwa hivyo leo tumefika Machakos, tuambie Ni wakati wa ukombozi. Na huwezi kukomboa nchi kama wewe huna kura. Wangapi wapo kadi? Wangapi wako kadi? Ruto alisema ati vijana wapigwe risasi miguu. Na ni kweli kijana Masai tulimzika hapa Kamudhanga. Wakenya wameamua tuchukue kadi, tuje tumpige jamaa risasi moja kwa debe. Wangapi wako tayari kufanya hivyo? Asanteni. Ya pili, tumesema hatutaki nchi yetu hii ni nchi ya demokrasia. Ruto avumilie, omesie tokumela mutu nikana tumwinukie mbovyo kana mwaziata mbaito evinda nevikie twenu kipela kana mwaziata mbaito alama tayari makwase kipela no kinukie this time around. Kwa hivyo lazima mushikane, mushikane, msikubali kuuziwa uongo ama kuuziwa ukora wa mitandao. Mushikamane ni kanamba itu twikese kwa isia mubango bano bene mundu wetu wa mubango mubangoni emo mweze Mheshimiwa Munyaka Mubango amerudi kwa chama. Hivi ndani vikietu asie wote wale ni wasaliti waende nyumbani. Si namna hiyo? Si Ruto kuja hapa na mtu wake anaitwa Caleb, mkamwambia one time. Nikisema harambee sema fagia harambee. Mbaitu wendo mbia no twetikile kwetu ekami. Alama kwazi tuikwenda kami kuno kamba kwoko yolo. Na nondo ikutukie. Nondo nikutukie. Nitamwalika ndugu yangu, kazini yetu, Rigathi Gachagua. Hebu wekeni mabango tu. Wekeni mabango.
Masaku hoi! Hapa ni Masaku. Riggy G, cousin wenu wamefika. Hi cousin. Hi kuzo. Cousin hi. Makazini wapendane wasipendane? Makazini watembeleane wasitembeleane? Makazini watafute serikali pamoja wasitafute? Makazini wafukuze Kasongo pamoja wasifukuze? Watu ya Masaku, mnajua chama ya Riggy G inaitwaje? Kazi yake ni nini? Kazi yake ni nini? Wacha nisikize ground. Watu ya Masaku, hapa Masaku, ngome ya Kalonzo Musyoka, kwa gavana Wavinya Ndeti, kwa mama Kavindu, hapa Masaku, munasemaje? Ati murauga atia? Ati munasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe. Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe Keng'ei, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore, wewe mtu ya kutenga, adui ya Mkamba. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Bas, tumefika hapa Machakos County tukianza safari ya kupeleka Kasongo nyumbani. Muko tayari Wakamba? Wakamba muko tayari? Munataka tuungane tupeleke Kasongo nyumbani? Mimi na Kalonzo Musyoka tumeshikanisha mlima. Hii Ukambani ni Mount Kenya South na ile Mount Kenya East na ile West, mlima yote ikiwemo Wakamba tumekuwa kitu kimoja, na sisi ndio tutaongoza Wakenya kupeleka Kasongo nyumbani. Harambee! Harambee! Huyu Kalonzo Musyoka ni kiongozi shupavu.
ambaye anaheshimika katika Jamhuri ya Kenya. Na mimi nataka kuambia Kasongo, kwa siku mingi umedharau Kalonzo, umemkosea heshima, umemuita majina. Sasa ako na kazi ni yake Riggy G. Kama wewe ni mwanaume Kasongo, tukana Kalonzo Musyoka, alafu nitakuonesha. Harambee! Harambee! Masaku mko? Unajua pale mlimani nimesukuma Kasongo, analia kama panya imeshikwa na mtego. Kasongo nisukume nisisukume, nifinye nisifinye? Juzi amekuja hapo mlimani, mliona pahali inaitwa Olokalau, akakuta mzee mwenye boma Riggy G mwenyewe, akamwambia Kasongo, kuja na heshima, kuja polepole, punguza kiherehere, punguza uongo. Nikamwangalia kwa macho, nikamsomea dakika 28, akakunywa maji chupa 16. Kasongo angaishwe asiangaishwe? Kasongo ni mwizi si mwizi? Ni kengei si kengei? Aende asiende? Nani aliua Gen Z? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu biashara? Nani amepora mali ya Kenya? Kasongo aende asiende? Aende asiende? Mimi nataka kuambia nyinyi, safari ya kufukuza Kasongo imeanza hapa Ukambani. Riggy G yako kadi, je nyinyi? Riggy G yako kadi juu, je nyinyi? Wakamba mtachukua kura nyote tufukuze Kasongo, si ndio? Ya mwisho nataka tusaidiane, tufukuze wasaliti ya jamii yetu ya Wakamba. Shida ya Wakamba ni wasaliti. Tuko na huyu Kavaloko, ni msaliti si msaliti? Huyu Kavaloko ndio anapangia Kalonzo njama kwa Kasongo. Kavaloko aende asiende? Aende asiende? Kuna ile mwingine anaitwa Kawaya, msaliti ya jamii, aende asiende? Mimi nauliza Wakamba, mutafutie Kalonzo wa askari ya kutosha na chama ya Wiper, si ndio? Huyu rafiki yangu Dr. Victor Munyaka ni mwanaume si mwanaume? Ni mwanaume si mwanaume? Mimi naomba Wakamba wa Machakos Town, Dr. Munyaka ni rafiki yangu, mumuangalie na jicho ya huzuni, mtamsaidia. Munyaka ainuliwe asiinuliwe? Apewe asipewe? Na huyu gavana Wavinya ni mama si mama? Ni dume si dume? Wavinya apewe asipewe? Aangaliwe asiangaliwe? Na huyu mama Joyce Kamene, women rep, mama muungwana, aangaliwe ataangaliwa? Na Senator Kavindu ni mama ya kipekee ambaye ni mkaaji na asaidiana na Kalonzo, si ndio? Harambee! Tuendelee kusukuma Kasongo. Mumetupatia Kalonzo, tuende na yeye. Mtachunga nyumbani, mtachunga hapa nyumbani. Unajua pale nyumbani kwetu nimefukuza wasaliti wote, akina Ichung'wah, hakuna anakubaliwa kuongea kwa mkutano. Nikaonea Kasongo huruma, nikamwachia Soprano amsaidie, lakini hana bahati hiyo, Soprano hawezi. Akienda mkutano Soprano anafurahisha watu, ni fire si fire, ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Hii Soprano ni bure si bure? Aende asiende? Ya mwisho tuko na operation inaitwa Fagia ya kufukuza wasaliti ya jamii ya Wakamba na watu ya Mlima Kenya. Nikisema harambee, mnasema fagia. Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wheelbarrow, Kavaloko, Kawaya, Takataka, Kasia, Soprano na Kasongo na Kasongo na Kasongo. Wangapi anasema tufagie Kasongo, tufagie Kasongo? Basi asante. Mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Mtakuja Wamunyoro? Mtakuja siku gani? Eh? Nani ataleta nyinyi? Wavinya? Wavinya na Dr. Munyaka.
Wewe Dr. Munyaka, letea mimi watu wa Monjoro wakule mali yangu. Asanteni, Mungu awabariki. Thank you very much.
Thank you. Ngoja tualike gavana atukaribishe kabla turudi kwa ndugu Matiang'i na Wamalwa. Thank you.
Aya, tutulie kidogo, tutulie kidogo.
Hebu rudisheni mabango jamani.
Tutulie, tutulie kidogo.
Nikutukie, rudisheni hiyo mabango. Weka hiyo mabango chini.
Hii ni Masako. Hii ni Machakos. Hii ni Machakos. Yaani mumeamua. Mumeamua ni? Mumeamua ni? What? Harambee! Harambee! Wow, thank you, thank you so much. Machakos, mumetufanya kitu ya heshima sana. Vile His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka ametuambia lazima tutoe wasaliti katika kaunti yetu ya Machakos. Tutatoa wasaliti. Tutatoa wasaliti. Tunapiga Wiper kutoka juu mpaka wapi? Hebu nionyesheni kama ni Wiper hapa. Wiper! Wiper! Machakos, Mavoko, Kathiani, asanteni sana. Thank you so much, Machakos people. God bless you. Mwenyezi Mungu awabariki.
Thank you. Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i. Asante.
Hamjambo. Kuongeza na yale wenzangu wamezungumza, tumekuja hapa kuhakikisha kwamba safari kubadilisha uongozi wa Kenya hakika inaanza. Na kwa sababu ya wakati, mimi nataka kuwauliza wananchi wa Machakos, munakubali tutembee pamoja vile tulivyo namna hii? Nionyeshe kwa mkono wale mnatuidhinisha. Kwa hivyo leo Machakos Declaration ni kwamba sisi tumeanza safari ambayo haitasimamishwa na mtu yeyote ya kubadilisha uongozi wa nchi hii. Yale maneno tumeona leo Kiambu, wazee wanapigwa tear gas vile walikuwa wanapigwa, ndio ile arrogance and insensitivity ya serikali. Sisi tunakataa kabisa. Wangapi wanakataa mambo ya wananchi kudhulumiwa vile? Hatutaki na hatutaki, hatuwezi kukubali hayo. Wananchi, ninawaomba tafadhali, tumeungana sisi, tutasimama pamoja na tunataka kutembea safari hii. Musife moyo, musigawanywe na porojo na mambo ya serikali hii. Sisi tuko tayari kuongoza nchi yetu, tuko tayari kuleta mabadiliko kamili, tuko tayari kuwa na serikali ya heshima, serikali ambayo inaheshimu wananchi na serikali ambayo haiwadanganyi na serikali ambayo haifanyi porojo. SHA inafanya hapa Machakos? SHA inafanya Machakos? Mnakumbuka tulikuwa na mradi unaitwa Linda Mama, unafanya kazi siku hizi? Si kuna wanafunzi wa grade 10 ambao wengine hawajaenda shule? Haya ndiyo maneno mnataka wananchi? Hawa kazi imewashinda. Tuko tayari kuchukua uongozi wa nchi, tusaidie kupanga nchi yetu vyema, tukae kwa amani, kwa mapenzi, tupendane, sababu ninajua hapa Machakos, Kenya iko hapa. Tuungane pamoja kwa mapenzi, tutembee pamoja. Mungu awabariki, asante.
Thank you.
Haya,
Kijana, mtoto wa.
niko na Lenny Kivuti hapa, awasalimie. Haya.
Harambee! Harambee! Hebu nione kura ya Kalonzo. Kura ya Kalonzo, kura ya Kalonzo, kura ya Kalonzo. Mtakubali kugawanywa na mtu yeyote? Mtakubali msaliti yeyote hapa Ukambani? Mimi natoka Embu. Chama yangu inaitwa Mbas. Na Mbas Party tumeungana na vyama vingine vyote Kenya Na tumesema tutafanya kazi pamoja, na tukiwa hapa, Mzee Kalonzo ndiyo bwana yetu hapa, mzee wa boma hii. Hebu nione wangapi wanasema one term. Harambee! Harambee! Asanteni sana.
Thank you. Alafu ndugu yetu Eugene Wamalwa.
Machakos hoye! Harambee! Harambee! Machakos mko one term? Mko kadi? Hebu nione one term, one term, one term. Ai, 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 ai. Sisi leo tumefika kama tumechelewa, lakini tumesema hapa hata tukichelewa tunaweza lala. Kwani kuna haraka? Tuendelee tusiendelee? Hii timu ni timu ya ukombozi. Tumeanza safari ya ukombozi leo. Tumetoka Kangundo kwa shujaa Paul Ngei. Yeye na kina Jomo Kenyatta, kina Oneko na kina Kubai, wao ndio walikomboa nchi hii ukombozi wa kwanza. Mnakumbuka? Wakapelekwa Kapenguria, wakang'oa mkoloni hapo, wakakomboa nchi yetu. Ukombozi wa pili Ukambani hamkuacha nyuma, kulikuwa na George Nthenge hapa, kina Masinde Muliro, kina Jaramogi wakakomboa nchi yetu. Leo tumekuja Masaku, headquarter ya region hii, kuwaomba mtupe huyu Kalonzo Musyoka, twende tukomboe Kenya. Mko tayari? Mko tayari tukomboe Kenya kutoka kwa ufisadi wa Kasongo, kutoka kwa ushuru wa Zakayo, kutoka kwa mauaji ya Gen Z? Hebu nione wale wako tayari kwa ukombozi. Vile mmetuona hapa, sote tumeamua Kasongo ni one. Kasongo ni one. Na yeye pale ako hata anajua. Juzi wamekutana na Riggy G Ol Kalou, wanasema dalili ya mvua ni nini? Riggy G akatetemesha jamaa kabisa. Nasikia hadi sasa bado anameza Brufen bwana. Pole Kasongo. Lakini tumemwambia lazima aende na amejua anaenda. Watu wake kina Sudi wameanza kusema ati kura yake ikipungua ati wataongeza. Leo tukiwa Machakos, tunataka tuonye IEBC. Tumeanza kuona mambo ya double registration. Eti mtu anasajiliwa Nairobi na jina linapatikana Marsabit. Amejua kura zake hazitoshi. Na wewe Ethekon usitumike kama chombo cha kusubvert the will of the people of Republic of Kenya. Tuko pamoja jamani? Waende wasiende? Sisi tuko pamoja, tutashikana hadi mwisho. Huyu Kalonzo mkituruhusu, mtuambie mmelock hapa, twataka na huyu ndugu yangu Malala twende na yeye Western. Mnakubali twende Kakamega? Twende Bungoma? Twende hadi Kitale? Next week tunataka tutembee huko. Tukitoka huko tunataka twende na yeye Pwani. Na ninyi huku nyuma, hata huyo jamaa Kasongo akija mwambie hapa mko locked. Sawa sawa? Lakini nasikia anatafuta vijana ati analeta pesa ya Nyota. Akileta pesa ya Nyota, hiyo pesa si ya Ruto bwana. Mchukue, sawa sawa? Hiyo pesa ni yenu Wakenya, ni mkopo kutoka Benki Kuu ya Dunia na tutalipa baadaye. Lakini hata akuje na nyota, Ruto ni one. Hata akuje na mwezi, Ruto ni one. Hata akuje na jua ama nini, yeye ni one. Hebu nione one term, one term. Asante, Mungu awabariki.
Thank you. Ndugu yetu JB Muturi, Party Leader, Democratic Party.
Hey, hey. Hey, Masako. Komumi yonthe. Sasa inaonekana hapa kesi imeamuliwa. Si mnajua ile kazi nilikuwa ninafanya ya kuona maoni ya walio wengi. Sasa hapa Masako mtu anaitwa William Kipchirchir Arap Ruto, ni mnampatia tamu ngapi? Harambee! Wacha niwaambie watu wa Machakos, na hasa Machakos County, mimi niko na hakika kweli nyinyi mko na huyu kiongozi wetu Stephen Kalonzo Musyoka, ni kweli, lakini Kuna mtu ambaye kila siku mimi wakati tumekuwa katika cabinet ya Kasongo, kila wakati mimi nikiangalia nilikuwa nasikia kutoa machozi kwa sababu kunyima Mkamba heshima. Kijana anaitwa Wilfred, anaitwa nini? Alfred Mutua. Nekoketwa akabaloko. Nekoketwa akabaloko. Yuka mundu kauwe. Twamina omba na wa cabinet ye. Tukathiba ya kwosa leu. Yu muzombide bambe. Kume kume nuke koke kose sani. Kakaika moke kama kwatie sani u. Atie leu akeke leu. Mpaka na bikama na mwe we. You are letting us down. Hata waiters wa Ikulu wanashangaa, wanaona aibu. Kama hiyo si ukweli, aambiwe aende apeleke mimi kotini. Kwa sababu ilichukua huyu Riggy G huyu akiwa deputy president akamwambia, wewe kijana wewe unatoa heshima ya Mkamba, unatoa heshima ya waziri wa serikali. Unawezaje kubebea rais sahani ya chakula ati anabeba? Unakuja anaweka maluu, akaweka kalaka onge kanyama. No, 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 no. Ni lazima hiyo heshima turudishe. Na ndio tunasema huyu Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, tafadhalini mumpatie wale watu wa kusimamia hii sehemu ya Ukambani yote. Na itakuwa hivyo mkimchagulia wabunge wa MCA wote wa chama cha Wiper Patriotic Front. Harambee! Harambee!
One term.
Baito tiwa inesa.
Thank you. Tumeona kijana Governor Mutula Junior, nilimwona pale. Thank you. Alafu tumemwona pia Senator Dan Maanzo. Unajua watu wa Makueni ni ngangari. Tulikuwa kule, sasa tumesalia kwenda upande wa Kitui. Kwa hivyo, lakini Kitui itaenda Western vile Eugene ameelezea. Mesha viongozi walikuwa wamesalimiana, na unajua ajabu ya Machakos. Saa hii huwezi kufanya mkutano namna hii Nairobi, si ndio? Inaingiliwa na maguni, inaingiwa na wakora. Mbaitu mwothi wa nundu wa kuona ni andai na mouo. Andu maitu ma muthemba ucio. Tunaweza tukafanya mkutano hapa hata midnight na hakuna mtu anaweza kuwa na wasiwasi. Ayo, wacha huyu Malala awasalimie. Senator Malala.
Machakos oye! Kama uko na kura na uko na simu, hebu tuone lights, lights tuwashe sasa. Nataka tuwashe Machakos. Asha Machakos, Asha Machakos, Asha Machakos, Asha Machakos, Asha Machakos. Nataka nikisema harambee unasema one term. Harambee! Harambee! Machakos mnasemaje? Sasa nataka kuwakumbusha kwamba mwaka wa 2024 na mwaka wa 2025, wakati Gen Z walikuwa wanaandamana, wakati Kasongo aliua Gen Z, Gen Z wa kwanza ambaye Kasongo aliua anaitwa Rex Masai, anatoka hapa Machakos. Mimi nasikia Kasongo amesema ati anataka kulipa wale familia ambao waliua watoto wao. Sisi tumeambia Kasongo ni sawa, ni sawa ulipe familia, lakini tunataka tujue ni bei gani unalipa. Kama unalipa kila familia milioni 3 3, tumesema sisi wa Kenya tunaenda kuchukua namba yako ya M-Pesa tukutumie shilingi moja moja ifike milioni 3. Pia wewe utupatie huyo Charlene Ruto wako tuone kama hiyo pesa inatosha. Kasongo ni muuaji, si muuaji? Aende asiende?
Sasa sisi tumeamua kwamba tunaenda kushikana, tuchague kiongozi mmoja apeperushe bendera. Lakini tembea Kenya nzima tumefukuza Kasongo. Hapa kwa mlima Riggy G amefukuza Kasongo. Hapa Ukambani Kalonzo amefukuza Kasongo. Kule Coast Mombasa Mohamed Ali Jicho Pevu amefukuza Kasongo. Kule Kisii Matiang'i amefukuza Kasongo. Na huko Ingo Mheshimiwa Natembeya, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, mimi Cleophas Malala, Edwin Sifuna, tumefukuza huyu jamaa. Aende asiende? Munajua vile Riggy G amewaambia. Si unaona huyu Kasongo tumeshika yeye makende, tufinye tusifinye? Tufinye tusifinye? Apotee asipotee? Sasa niko na swali nne. Nataka kuwauliza swali nne. Mkipata hii swali nitajua kweli nyinyi watu wa Masaku mko chonjo. Swali ya kwanza, leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na sura ya Kalonzo, mtapigia nani kura? Mtapigia nani kura? Mmepata. Swali ya pili, leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na Riggy G, mnapigia nani kura? Mmepata. Swali ya tatu, leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na huyu Matiang'i, mnapigia nani kura? Swali ya mwisho, na hii mkipata tunaenda kununua ile uji ya Uhuru Kenyatta leo. Niulize nisiulize? Mkienda hapa kwa polling station, kwa bahati mbaya, kwa bahati mbaya mupate sura ya William Ruto na kondoo, mnapiga nani kura? Mnapiga nani kura? Hebu tuone watu wa kondoo, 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 kondoo.
Haya, asante. Pale namuona Wambua, Senator Kofi. Pale kuna wakili Ndegwa Njiru, ndiye huyo. Hapo kuna team leader ya Wiper Patriotic Front na timu yetu kwa bunge, Mheshimiwa Robert Mbui, Nzuku ya General Mulinge, Mheshimiwa Mwafrika, mjumbe wa Roysambu, ndio huyo hapo. Kuna niliwaambia huko Ukambani ni amani, we can do up to midnight. Namuona Dennis. Dennis huyu, Dennis, what's the other name Dennis? Simama pale Dennis. Kuna aspirants wengi sana. Yule mheshimiwa mama kutoka Naivasha, Mheshimiwa Jane Kihara, asante sana. Kuna huyo ni nani anafuata? Oh, Mubango ni alikuwa hapa, rafiki ya Riggy G, rafiki ya Riggy G. Nani mwingine hapo? Aha, huyo anaitwa Dennis nani? Hii Kisii, unajua hii ni cosmopolitan, anataka kiti ya Mavoko na ni Mkisii na ni sawa. Si namna hiyo? Ah, very good. Patriotic Front will be nominations kule. Kuna mwingine, o kijana kutoka Mwiki, wale watu wetu wako Mwiki, huyo ndiye MCA wenu. Thank you. Kuna wengine sioni. Millicent Omanga, Mama County wa Nairobi. Majority Leader MCA wa hapa. Mwenyewe MCA. Wangondi, si mnajua Wangondi? Na deputy governor Wavinya ndio hiyo Francis Mwangangi. Kuna Mheshimiwa Charles Kilonzo hapo, sorry. Mheshimiwa Charles Kilonzo, Mheshimiwa Kimilu wa Kaiti, ako wapi? Nimemwona. Baume Mondome.
Ewe mwanaume. Na yule msichana wangu kutoka Mlango Kubwa. Ndio huyo Nairobi. Na Mheshimiwa Nzengo kutoka Mwingi North. Na huyo ni nani? Kamau Jensi kutoka Limuru. Na yule nani? Oh, Kitute kutoka huko Kitui. Nani mwingine? Ben Momanyi. Wapi Ben? Oh. Umeona Ben Momanyi? No, yule ni Kibasu. Ehe, na yule Musyoka Kala. Ni mundume mweno Joyce Kamene, County Women Rep. Ako wapi Joyce? Ah, Mama Joyce huyo.